Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOneOfficial. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Hivi juzi kati Diamond Platnumz na mama yake walionekana kwenda South Africa kwa ajili ya kumwomba baba yake Zari the Boss Lady awakabidhi mtoto wao tena ili waoane na waishi pamoja na Zari the Boss Lady. Na maongezi kusema kweli yalikuwa maongezi mazito sana, kwani maongezi ambayo yalichukua takribani masaa 3, huku Diamond Platnumz akionekana kuwa na heshima kubwa kwa baba yake Zari the Boss Lady. Kikubwa ambacho Diamond Platnumz alikiongea ni kuwa kwa sasa amebadilika. Kwa sasa anataka kuishi kama mume wa mtu, sio mwanamume tu asiyokuwa na malengo yoyote kwa wanawake, na kusema kwamba amebadilika na yaliyopita si ndwele wagange yajayo yeye na Zari the Boss Lady. Huku Diamond Platnumz lengo lake kubwa ni kusema kwamba watoto lazima walelewe na baba na mama. Baba yake Zari the Boss Lady alimsikiliza sana Diamond Platnumz huku akimwambia, kijana wangu, nimesikia yote ambayo umeniambia. Kusema kweli una ujasiri mkubwa sana tofauti na vijana wengine. Nimesikia kile ambacho umeniambia. Makosa mengi umefanya na umekubali makosa hayo uliyoyafanya. Sasa mwanangu, kukupa tena inawezekana, ila kwa sasa kutakuwa na masharti. Unajua sisi watu wazima tulikuwa kama wewe kijana, mambo haya tumeyapitia mingi sana, ila mwanangu kwa sasa sitomtoa hivi hivi tu, yaani umchezee umtese kisha umwache. Hapana. Kwa sasa nitakuja tofauti kabisa Diamond Platnumz. Kwanza kikubwa nachotaka ni ndoa. Ndoa ni kitu cha lazima kwa sasa. Mwanangu ulizaa naye bila kuoana. Sasa ikiwa utakubali kurudia na mwanangu, lazima muoane. Lazima muoane. Na leo nataka unipe tarehe hususa ya ndoa yenu ili kuniamisha zaidi kwamba nyinyi mtaoana. Mnapomchukua na kumpeleka Tanzania isizidi mwezi mmoja, mshatangaza tarehe yenu ya kuoana. Diamond, naomba unipe tarehe yenu ya kuoana. Pia naomba unipe ahadi ya kumtunza mwanangu, kutomtesa kimapenzi. Zari namjua mimi, nimemlea mwenyewe mtoto wangu. Najua kipindi ambacho ana furaha na najua kipindi ambacho hana furaha. Kipindi ambacho yuko mahusiano na wewe, kipindi ambacho kila wakati alikuwa akinitesa na kunilia na kusema baba, nimechoshwa na Diamond. Maneno hayo sipendi kuyasikia tena kutoka kwa mwanangu. Ninachohitaji ndoa, muoane, muishi na watoto wenu. Watoto wenu wanakuwa wanaiga mfano wa wazazi wao. Nataka Tiffah na Nillan wawe kuwa wazazi bora baadaye, sio wawe wazazi kama mlivyofanya nyinyi. Mimi kukupa Zari sio tatizo, bali tatizo wewe kubadilika kweli. Nataka kile ambacho umekiahidi mbele yangu leo ukifanye kama ulivyoahidi. Baraka tele na kupeni nyinyi watoto wangu, kwani nyinyi ndiyo faraja ya moyo wetu, mimi na mama yako Bibi Sandra. Umemtoa Tanzania mpaka huku South Africa kwa ajili ya mapenzi. Naamini kwa sasa kweli mko serious na hili jambo. Mimi siwezi kukataa kile ambacho moyo wako unahitaji, nitaruhusu tu kitokezee, ila Diamond lazima ubadilike. Wewe ni msanii mkubwa sana na unajulikana sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo kile ambacho umesema kiwe kama kilivyo. Baraka tele na kupeni. Mchukue Zari na muoane. Sharti muoane, muwe mke. Baada ya Diamond Platnumz kuambiwa maneno hayo na baba yake Zari the Boss Lady, kikubwa Diamond alimshukuru sana, huku machozi yakimlengalenga Diamond Platnumz na kusema kwamba baba, kusema kweli nimesikia maneno yote ambayo umenipa. Bila nyinyi, bila wewe kweli nisingeweza Kufanikiwa. Asante baba, na kuahidi mwaka huu lazima nimoe Zari, kwani ndiye faraja ya moyo wangu. Zari, natamka maneno haya mbele baba yako, wewe ndiyo faraja ya moyo wangu, siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Zari ndiyo faraja ya moyo wangu. Huku mama Diamond Platnumz akiahidi kumpa mafunzo mema Zari the Boss Lady na kuahidi kwamba Diamond atabadilika. Diamond niko naye mimi mama yake, bila mimi hawezi kufanya jambo. Mara hii amini mwanangu atabadilika, sio yule ambaye mumemzoea wa kipindi kile. Hapana, amekuwa ana mafanikio makubwa, ana nyumba yake, naamini atatunzwa sana Zari the Boss Lady. Baada ya Zari kuambiwa yeye anaongeaje, je, amekubali Diamond Platnumz warudiane kama mwanzo? Diamond Zari akasema kwamba mimi sina maneno ya kuongea, nilikubali tokea mwanzo, ndio maana nikaja kwako wewe baba yangu. Kwa kuwa umemsikia kile ambacho ameongea Diamond, basi kifanyie kazi. Mimi naomba ile ahadi ambayo ameitoa aifanyie kazi, aifanyie kazi kama alivyosema. Mimi sina maneno makubwa, ninachotaka mabadiliko tu, anipende asinitese, alichosema akitende. Watoto wetu walelewe katika malezi ya baba na mama, ndiyo ndoto yetu ilivyokuwa. Baada ya kikao hicho, watu wengi walifurahi kucheka pamoja, kukumbatiana kwa yale ambayo Diamond Platnumz ameyasema. Diamond ameahidi kumwoa Zari mwaka huu 2021. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Diamond amekisema? Je, ni kweli Diamond Platnumz na Zari wataoana au ni maneno maneno yanayoendelea tu kwa Diamond? Tunamjua Diamond kwa maneno haishiwi. Mimi ikiwa wewe ni shabiki wangu wa nguvu, na kuomba drop comment yako chini. Asante sana.